Kuandika business plan hujumuisha vigezo 8 ambavyo vimeelezwa katika sehemu ya kwanza ya maelezo ya jinsi ya kuandika business plan. Moja kati ya hivyo vigezo 8 vinavyotumika kuandika business plan ni maelezo ya biashara unayotaka kuanzisha. Ni muhimu kueleza aina ya biashara ambayo unataka kuanzisha na historia fupi ya hiyo biashara. Video hii inaeleza vigezo 4 vinavyotumika kuandika maelezo ya biashara unayotaka kuanzisha. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Muktasari wa mambo yaliyomo kwenye hii video ni kama inavyoonekana kwenye video. Sasa hebu tuangalie vigezo 4 vinavyotumika kuandika maelezo kuhusu biashara. Vigezo 4 vinavyotumika kuandika maelezo kuhusu biashara ni kama vifuatavyo. Namba 1 ni mfumo wa biashara na umiliki wake. Eleza kwa kifupi mfumo wa biashara kama ni biashara ya mtu mmoja, ya ubia au ni kampuni. Kuhusu umiliki wa biashara, hapa unaeleza umiliki wa biashara kisheria kama ni mtu binafsi, ubia au kampuni. Vile vile ni muhimu kuwataja kwa majina wamiliki wa biashara na wasifu wao kwa ufupi. Namba 2 ni historia fupi ya biashara. Eleza kwa kifupi historia ya biashara ukigusia jinsi wamiliki wa biashara walivyopata wazo la kuanzisha biashara na wanavyoitekeleza. Eleza kwa kifupi wamiliki wa biashara mpya na uzoefu wao katika kusimamia biashara mnayotaka kuanzisha. Pia eleza mfumo wa kuendesha biashara na management itakayosimamia hiyo biashara. Pia eleza jinsi wamiliki wa biashara walivyojipanga kuhakikisha biashara inaanzishwa na kuwa endelevu. Tatu ni makao makuu ya biashara. Eleza mahali ambapo itakuwepo makao makuu ya biashara unayotegemea kuanzisha, ukijumuisha anwani ya mahali pa biashara, namba za simu, barua pepe na website ya biashara kama ipo. Eleza kwa kifupi aina ya bidhaa au huduma zitakazotolewa kwa wateja na jinsi itakavyokuwa tofauti na zile za washindani wa biashara. Namba 4 ni dira na dhamira ya kufanya biashara. Eleza kwa kifupi maono yako ya muda mrefu wa biashara unayotaka kuanzisha. Vile vile eleza dhamira yako ya kuwapa wateja bidhaa bora na huduma bora. Weka msisitizo katika kuhudumia wateja kukidhi mahitaji yao. Tumefika mwisho wa video yetu ya mambo 4 kuhusu maelezo ya biashara. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose video zinazotolewa na Tan Business Channel kila wiki. Asante na karibu tena.